Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Tunawawekea chakula cha jioni, chota chakula. Ongeza. Wanapata msosi wa jioni. Hivi vyombo asubuhi uliviosha? Kwa nini? Vikiganda chakula hivi vyombo lazima vioshwe asubuhi. Na kuna vyombo vingi, kuna madishi mengi. Ni kubadilisha madishi tu. Vingine vinaoshwa, vingine vinatumika, sawa? Kama ambavyo mnawaona jamani, mnawaonaje? Wanachangamka jamani, wanachangamka vizuri hao. Hadi raha. Tunaendelea kupeta, hatuna kifo. Yeah, hatuna kifo. Tunaendelea kupeta nakwambia. Mungu wetu ni mwema sana. Kama ambavyo mnawaona, wana enjoy dinner. Wana enjoy dinner. Hapa tutawekea maji, watakunywa haya maji, maji tutawekea saa 4 usiku. Wamalize kwanza hayo maji hayo. Basi baada ya hapo ni kulala. Ona vinadundana vile. Beseni ni tatu zinawatosha sana. Unaona walivyojaa wengi kwenye beseni. Hii ni awamu ya kwanza. Mbona waliobaki wachache kule? Aya, ona awamu ya kwanza. Ona na beseni la tatu awamu ya kwanza. Hao wote wakishiba wanakuja kwenye maji. Waliobaki wale wanamalizia kula. Wote wanakuwa kwa pamoja. Huwezi kuona tofauti ya broiler mmoja na mwingine kwa sababu wote wanakula chakula kwa nafasi. Si unaona? Yaani hapa wanakula, wanapambana kula, hawasukumani, hawafanyi nini, wameingia wengi. Ndio maana nayapenda haya mabeseni. Kwa hiyo wewe usiugue. Wewe usiugue kabisa. Kuwa na afya tu, uenjoy tu mpendwa wangu, sawa, usiugue. Ya, usiugue kabisa. Na wewe usilishe hivi. Ya, wewe usilishe hivi. Sawa wapendwa, wewe usilishe hivi. Usilishe hivi, sawa? Wanaendelea vizuri sana. Asubuhi sikuwepo, nilisafiri, lakini nimerudi nimewakuta wanaendelea vizuri, wamepata huduma vizuri kama ambavyo mnaona. Fuga nasi. Fuga nasi, jiunge kwenye grupu ukitaka. Fuga nasi na watafuta wana grupu wangu wawili wa kaka. John kutoka Zanzibar na mwingine kutoka kanda ya Ziwa. Wamejifunza kidogo tu wakapotea, siwaoni kabisa kwenye grupu. Na watafuta. Karibuni sana jamani kwenye grupu. Sijui wana changamoto gani, lakini wakati wowote kuweni na amani huko mlipo. Wakati wote mtakaporudi mnaendelea na masomo bila shida. Ninawakumbuka. Sawa ndugu zanguni. Ya, karibuni sana. Kama tunavyosema tunajifunza huku. Sawa eh? Mbona walivyokuwa wanene? Wamekuwa wanene kweli kweli. We, huko umeendaje sasa? Huko nakuja mimi. Washa taa za nje. Umepeleka chakula huko? Kama hivi. So we enjoy. Enjoy kabisa. Angalia broiler wetu wanavyoenda vizuri. Hawana shida, hawana mbambamba. No wahala.